Tamke.
Ndio nataka sasa niongee kwa sababu kuna watu wameshaniambia humu kichwani mwangu. Watu ndio wameshaongea humu kichwani mwangu. Ndio nataka nianze kuongea vile vitu ambavyo watu wameshaanza kuongea. Bie.
Yeah.
Sasa kumbuka wakati mnaondoka jana. Wakati mnaondoka ndio kuna Acha ndio nasemaga sasa kile kitu ambacho wakati naondoka kwenda. Ndio bie. Hey! Muweze kusomeshaga unajua ndio elimu ni bora. Ina elimu ndio inasababisha kama viongozi, waziri, hata musician wanakuwa kwaga, hata viongozi, marais ndio wanakuwa na elimu.
Kwa hiyo wewe Tamke unataka kusemaje?
Ndio nakwambia mpelekaga yule mtoto shule, aende akasome.
Tamke, leo nimekubali na nimeamini kama wewe ni mgongo kwa kweli.
Huo ni upumbavu huo. Ujinga. Mimi nilikujua tu mwanzoni, nilikusoma tu unakuelekea na kuongea ujinga tu.
JJ, hatuna jinsi, mpeleke mtoto shule.
Ndio ongea ukweli.
Ujinga.
Ujinga wewe hapa ambacho tupeleke mtoto shule.
Aende akasome.
Tamke amesema kweli. Tamke amesema kweli, tupeleke mtoto shule. Twende kwa mtoto shule. Twende.
Siwezi kupeleka mtoto shule. Nilikuwa na mtu wa maana.
JJ,
Kwenda zako.
Wewe unacheka nini?
Mimi najua mti umedondoka.
Unajua mti umedondoka eh? Ndio huu hapa baba, mti uliodondoka ndio huu hapa.
Sasa bora anko mti ndio unadondoka mdogo sana na kishindo kikubwa.
Ndio tushangae wote, mti mdogo unadondoka alafu na unatoa kishindo kiti kiti.
Mbona kishindo kikubwa?
Ndio tushangae wote kwamba kimti kidogo lakini inatoa kishindo kikubwa. Nyinyi watoto mtaniua mimi. Mtaniua kabisa. Na nakwambia kabisa nyinyi watoto mkiniua ndio mnanipoteza kabisa. Na kama nikifa nyinyi, mimi nikifa kabisa mkanifukia kwenye mchanga fya, ndio mtakujua kwamba umuhimu wa Uncle JJ.
Ukitaka haya asitokee, Jenifa naye mpeleke shule kama alivyonipeleka mimi.
Wewe uendi shule?
Jenifa mpeleka.
Sawa. Lenu si moja? Sawa. Sawa.
Najua umetoka kwa mganga. Lengo langu liko pale pale. Lini nitaenda shule?
Jenifa, ngoja, ngoja, ngoja mama, ngoja mama. Mimi naandaa mazingira mazuri ya wewe kwenda shule, sawa? Naandaa mazingira. Jenifa, Jenifa. Ngoja, ngoja. Watoto.
Jenifa, vipi kuhusu masuala ya shule? Anko wako anasemaje?
Nimemwambia mimi anko anipeleke shule, kakataa.
Kwa sababu gani?
Anasema yeye hawezi kusomesha mtoto wa kike, anasomesha mtoto dume, sijui kokote, sijui sungura linamlinda mwenyewe, anajua mwenyewe.
Asivyojua analea donda ambalo litamsumbua miaka nenda miaka rudi.
Anapata hasara kusomesha mtoto wa kike.
Nahisi anko wako atakuwa amechanganyikiwa, akili yake si nzuri. Hivi haoni hata aibu kwa umri uliokuwa nao wewe hapo Jenifa, hata jina lako huwezi kuandika. Au unajua kuandika jina lako wewe?
Sijui.
Ina maana yeye mtu mzima kweli ananishangaza sana na ananisikitisha, na isitoshe anadhalilisha wanawake. Jenifa, hujui kwamba ni aibu sana wewe usiposoma?
Mimi nimemwambia, akasema anapata hasara, hawezi kusomesha mtoto wa kike. Unakifika miaka 18 unaolewa.
Mimi nitahakikisha mpaka unakwenda shule. Umenielewa? Nitakuja huko huko kwa mjomba wako.
Unakuja wapi?
Namfuata huko huko.
Wewe unamjua mkwangu, unamsikia. Hey, kama hujapigwa wewe.
La, asita kafulula mafuta ya chura kumkaanga sungura mwenye sura kama ya shura. Anipige mimi? Sikiliza nikwambie. Mimi ndio mwanamke wa wanawake. Umesikia? Aulize kijiji hiki cha mkalia shida, raha zina wenyewe. Hata thubutu hata siku hii moja. Mimi ndio Mwajei hapa kijijini. Aulize siku moja. Nitamjia huko huko mpaka nahakikisha unasoma.
Sijui labda umfuate atakukubalia.
Nakwambia nitakuja, nitafika. Yes, ndio JJ anajiita. Yeye ni JJ, mimi ni Mwajei.
Haya, njoo, lakini mimi nakutahadharisha mapema.
Nitapigania mpaka nahakikisha unasoma. Unanisikia?
Mimi nimemwambia, imekuwa kama wimbo, nakwambia kila siku namwambia, lakini hataki kunipeleka shule.
Haiwezekani Jenifa ukose haki za kimsingi.
Nasema usimcheze chatu, sema nyoso. Oh, chatu eh. Mungu usimrushie, taukosa ushindi.
Unaniangalia unijui? Sikiliza JJ. Wewe usijitie mwamba hapa kijijini, sawa? Yaani wewe katika wajinga, wanaume wajinga, wewe unaongoza. Kitendo ulichokitenda cha kuzuia maji yasije mashambani kwetu yaje kwenye shamba lako, ina maana wewe ndio mkulima bora kuliko sisi wengine, si ndio? Wewe kweli hujasoma. Ungesoma usingefanya ujinga uliofanya shambani. Ina maana sisi mazao yetu yaathirike, si ndio? Na kueleza wewe, sio unatumbulia macho kaa bunju hapo.
Umemaliza?
Sijamaliza ila nasubiri jibu.
Hivi wewe mwanamke unanitaka mimi eh? Unanipenda eh? Unanipenda? Ah, kwa sababu unaweza kuwa maskini ya Mungu unanyanyasika tu bure kijijini hapa. Niambie kama unapenda, nionyeshe hisia zako kwamba kweli unanipenda. Matukio yako unatumia sababu si maji yamezibwa, si yamekwenda wapi, si poyoyo. Kumbe maskini ya Mungu unanipenda, unaumia. Nafahamu fika wasichana wengi sana wanawake hapa kijijini kweli mnatamani kuwa na mimi. Kwa sababu ninajijua kabisa mimi Uncle JJ hapa kijijini. Mimi ndio handsome. Ndio beautiful. Yeah. Hilo nalijua. Lakini mimi Uncle JJ type zangu sio nyinyi. Yaani sio nyinyi. Mimi watu wangu nachukua wanawake Ufaransa, German, educated wale. America. School ipo kichwani. Sio nyinyi, nyinyi. Mimi nyinyi sio material yangu. Mnanipata? Utateseka bure. Wewe kama sije kuziba, kwani asije mume wako umekuja wewe? Kwani asije ndugu zako? Umejipamba mwenyewe, unajua umetumia masaa mawili kwenye kioo ujipodoe kwa ajili ya kumshtua Uncle JJ. Shotu. Hata unishtui.
Utajiju unalo hilo bibie.
Umemaliza?
Nimeweka kituo.
Sasa kama umeweka kituo na unasubiri basi, na basi ndo kama mimi nimefika kuja kukueleza mtu mzima wewe usiokuwa na haya. Eti ukikaa eti wanawake wananipenda, sijui unanipenda, sijui unanitaka, ndio maana umekuja. Midevu kafa gewa chooni, atakutaka nani? Hivi wewe katika wanaume wakiambiwa watoke wewe unatoka?
Chatu. Mimi Simba. Simba. Popote ninawinda.
Wanakuogopa wenzangu lakini sio mimi.
Eti.
Kama wewe simba mimi chui. Upo? Mpaka hapo upo?
Sasa sikiliza, nenda mama eh? Nenda.
Niende, nimekujia wewe, bado sijamaliza kiwivu.
Nenda. Huwezi kunitongoza kwa staili hiyo.
Sikiliza basi nikwambie.
Umefeli.
Mimi kama mimi siwezi kuwa na mwanaume kama wewe.
Najua unatafuta namna ya kwenda kujisifia kwenu kwamba nilikuwa naongea na Uncle JJ.
Mimi kama mimi
Halo. Ya mgambo.
siwezi kutembea na mwanaume kama wewe.
Ila
Katika wanaume wanaoambiwa watoke, wewe si mwanaume, ukienda kama unarudi.
wewe mbona ukirudi kama unaenda?
Upo? Nyo, mbele kama nyuma.
Wewe mbona kisogo hakionekani wala uso huonekani?
No, mwangalie. Mimi niko special. Upo?
Na umeokolewa na huo weupe. Light ungekuwa mweusi ungekuwa unatumika kuwanyamazisha watoto wanaolia.
Hapo ulipo umekufa, umeoza. Unatamani unitongoze lakini unashindwa.
Usiko.
Mwangalie suruali inakushinda nguvu.
Halo. Halo ya Uncle JJ Simba.
Inakushinda. Lo, hapo ulipo suruali inakushinda nguvu.
Wewe ina shida nguvu nini? Nifunge.
Ungeifunga na kamba, ungeifunga na kamba.
Ah, kwenda zako.
Ungelifunga.
Amina, Amina Kadala, Noea, Amina tumpepe, tumpepe, Amina magereza, magereza, Amina dush, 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 dush.
Ngoja niwaambie, yaani sasa hivi toka nigombane na anko, naona kabisa shule naenda, yaani shule inaniitaita tena, napelekwa shule nzuri kushinda ya Patrick.
Afadhali wewe.
Wengine hata tujui kama tutasoma. Wengine hata dalili tu. Mimi ndio hata sisemi. Manati yangu.
Manati.
Mmenione wapi manati yangu?
Sijui mimi.
Sijaiona. Ujaje na kitu. Mbona jaje na manati?
Chatu, acha mama. Oh, chatu eh. Bongo simrushie. Oh, chatu eh.
Anko, manati yangu iko wapi?
Mimi benki ulinikabidhi nikuhifadhie akiba. We mtoto si unajifanya mjanja? Wewe hiyo manati unanifanya unaona kama gobole hilo eh? Kututishia amani sisi eh? Kutufanya sisi tunashinda kuishi kwa amani hapa kijijini hapa eh? Watu tunashindwa kujimwaya mwaya, kujinafasi. Wewe unajifanya wewe na manati yako. Haya, onyesha sasa njonjo zako. Onyesha. Wewe unajifanya blala mbwembwe. Onyesha sasa mbwembwe zako tukuone. Kwa nini unanipeleka peleka wewe mtoto unanimanua manua kama watoto wenzako kule?
Eh? Wewe unajifanya wewe Miss Manati wewe kwamba manati ndio silaha yako. Tunaona gobore lile. Tunaona gobore. Fanya njonjo zako sasa. Fanya njonjo zako. Nilikwambia ipo siku yako. Jennifer, nilikwambia ipo siku yako mimi wewe. Tuonyeshane sasa umwamba. Dai shule. Taka kwenda shule sasa. Nitamkie miji maneno kwa natamka wewe mtoto. Tamka. Nikuonyeshe sasa. Nikuonyeshe kama mimi ndio Uncle JJ professional. Simba. Kwa kuniletea jeuri mimi? Unanitamkia mambo ya shule wewe? Mimi nikapoteza pesa kwa ajili yako. Unanitishia manati wako huu mwili wako wa kutishia manati huu? Wewe unanifanya mimi kijijini naishi bila amani tu hapa na nengeneka tu hapa. Eh? Kwanza nikiongea unaenda chini. Sema jeuri yako. Wewe wakuninyima amani mimi? Toa manati yako ikusaidie. Toa manati yako. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Anko nani?
Anko JJ.
Mbona unanifanya kama marafiki zako unaocheza nao kule? Juu.
Anko miguu inaniuma.
Wewe hii bakola itatua kichwani bila wewe mwenyewe kujua. Chini. Juu.
Anko miguu inaniuma.
Miguu inakuuma leo unalo leo. Nilikwambia mimi Uncle JJ sina masiara. Ukinifa nitakutufua wewe, nitakufinyanga wewe, nitakufuturu mimi wewe mtoto wewe. Juu. Chini. Vyombo umeufanya usafi wa vyombo leo? Hilo domo atuwekaje maji ya kunywa? Unanifagia nitakupa kerubu, nitakupa kerubu. Nitakupa kerubu. Hakuniendesha mimi yangu mimi. Unanijua mimi vizuri mimi. Tena ufagie vizuri. Ufagie vizuri. Ufagie bila kutimua vumbi, sitaki vumbi. Nataka utoe takataka. Sitaki vumbi. Unaelewa ninachokwambia? Juu. Umechoka? Unachoka? Sasa mimi ndo nachoka zaidi yako wewe. Chini. Sasa nisikilize. Tena nikiongea hapo unasema ndio anko. Utafanya usafi hapo. Ukimaliza utadeki choo, utadeki bafu, utafagia hapa. Utapika chakula, utaosha vyombo, utafua nguo. Usafi.
Wewe njoo hapa.
Eh?
Manati yangu iko wapi?
Anza mimi najua maana yako lipo, mimi sijui.
Manati yangu iko wapi?
Sijui nimekwambia sijui.
Nitakushia nayo manati yangu iko wapi?
Sijui nimekwambia sijui.
Wewe chini.
Juu. Chini. Juu.
Mimi sijui.
Chini. Manati yangu iko wapi?
Mimi mwanangu kaingia nayo ndani.
Akalete. Hapa akileta kazi atanitambua. Yaani mimi kila siku nioshe vyombo, fagie, jalete. Sasa atanitambua. Afuata huko huko mtaa 7 sijui mtaa 8. Leo ndo atanieleza kama mimi anijui, leo ndo atanijua vizuri. Kwa mtaa 7, kwa mtaa 8. Yaani napiga deki mimi, naosha vyombo. Leo. Hey.
Umenisikia bwana? Nimepiga Jennifer.
Nini?
Jennifer.
John Cena.
John Cena.
John Cena huyo Rambo.
Huyo huyo Rambo.
Butu yako jeuri una.
Kila siku nakwambia yule mtoto mimi huwa namwachia tu. Nilikuwa bado sijaamua kuweka katika discipline. Nimechukua ile manati zake nikatupilia mbali. Nikaenda kutupilia kule nikaficha kule. Umenipata? Nikamwambia njoo. Njoo sasa. Nikatandika. Nikatandika cha pili, nikatandika cha tatu, cha 10, 12, 13, akalala chini. Kaosha vyombo, fanya usafi. Hai.
Hivi kwani usio uko muongo rafiki yangu?
Nenda nyumbani ukaangalia anafanya nini. Sasa hivi jeuri hana. Shughuli nikafanya kweli shughuli. Pacho, sio Jennifer. Pacho.
Ukiondoka tunaachia.
Una maji ya kunywa hapo?
Mnaenda wapi?
Tupo hapa hapa, tupo hapa.
Mnaenda wapi?
Ameomba maji, ameomba maji. Nampa maji. Nampa maji. Aje Yesu Kristo. Jennifer, nilikuwa namwambia huyu hapa, wewe lazima usome. Lazima wewe waziri wa miundombinu. Wewe lazima usome.
Akinikamata hapa ndo ananiua kabisa.
Hawezi.
Tatoa jicho mtoto.
Hawezi kukuwa siwezi.
Hawezi.
Jennifer.
Mimi nakaa hapa.
Manati hayo, manati hayo. Mimi mtu
Mimi nakaa. Ngoja.
Mwenzako akimbia sasa nimebaki na wewe.
Subiri, subiri, subiri. Nimwambia. Nakutoa roho wewe. Shenzi. Sasa wewe mambo yako familia yako, maisha mwenyewe usilete mambo yako.
Jennifer, kuja kukwambia. Nikwambia ugomvi haufai. Angalia Sango kaondoka. Tutakula nini hapa tunaishi na nani?
Yeye ana akili kama hapa nyumbani nimeacha watoto na wanahitaji kula, wanahitaji kila kitu, afu unaniuliza. Anajua kabisa nimeacha watoto nyumbani, afu kaondoka. Afu ananiuliza tutakula nini? Sasa hiyo akili nayo.
Hata si ndio mtisha na manati hiyo hapo hiyo.
Tena usiniuzi saizi pate. Usiniuzi. Haya. Kelele.
Ayago kaondoka hapa hapa tutaishi vipi?
Tajua mwenyewe, usiniulize.
Mimi manati nimekupa, usiende kumtishia. Wewe umeenda kumtishia kaondoka, utakula nini?
Wewe jembe uliona unaliona?
Nalijua sasa mbona ni muhimu, mbona uendi? Basi kidogo hata ungeenda kuichukua manati yako, unaenda kuenda ndege, hata viwili hapa tujakula tu tupunguze njaa, wewe ndio kwanza umekaa unajikalisha.
Maana nani akawinde ndege saizi? Jua lilivyo kali. Hey. Siwezi kazi ya kuinda ndege.
Basi twende tukamtafute anko, sasa mbona umekaa hata ufikirii?
Ha? Nikamtafute. Mkubwa mzima na akili zake apotee. Hapa kijiji kizima mimi ndo Uncle JJ. Wote wanajua apotee, si ataletwa.
Haya, wewe ulikuwa unataka shule, mtu anayetaka kukusomesha kaondoka. Kwa hiyo tena shule na nini?
Shule nitaenda, nakwambia huyu atarudi tu hapa. Hapa ndo kwake. Atarudi.
Hapo sisi tutakula nini? Anasema basi.
Bana, usiniuzi. Kwanza ondoka. Toka. Nitakuachia nayo hii.
Sawa, mimi naenda. Ila mno sijui tutakula nini. Sawa bwana, mimi unanitishia tu na manati yako, ila mimi nakwambia.
Ondoka.
Mimi naondoka.
Kelele tu, kapotea kapotea. Bwana mzima anatokea yule.
Sisi tutakula nini hapa?
Wewe haya, utakula nini? Kijijini hapa. Vipi? Kipata ndege wangu wawili na banika burudani. Mwanaume chukua jembe ukalime. Sio Uncle JJ yuko wapi? Tegemea huyo huyo.
Sasa.
Anko haonekani yani. Sijui kaenda wapi.
Hivi pia.
Siku nyingi sasa zimepita hata tumuone kaenda wapi.
Au jeje niyo mazimu ilisema wana wazimu nitaka kumwanza au tayari kashakuwa mda wazimu. Eh? Maana kwani siku za nyuma nyuma hii nilikuwa simuelewi, nilikuwa kama vile kichwa chake kimeruka. Sasa wewe jeje na uko wapi? Nyumba yako mwenyewe na kutoka wenyewe unawakimbia. Maana sio kawaida mtu mzima kukimbia watoto. Hebu hebu hebu. Hebu tu. Hatari. Swali. Ile utaona jeje? Kabisa. Hivi yuko kwa kina Joseph msukulizie.
Huko hayupo, huko hawezi akaja huko.
Salama salama lakini zangu. Shwari shwari. Inakuaje?
Niambie. Kama kawaida.
Ni kama kawaida.
Fanya mambo.
Kibonye. Kiwembe hivi jeje mjamuona?
Jeje yupi hiyo?
Kiwembe jeje ndio maana ya Patrick na nani?
Blaza pale mbele pale.
Bana kitambo kweli, yani hapa sijamuona.
Hata mimi kitambo sana sijamuona.
Sasa Patrick. Sasa kama nilivyokuambia mwanangu, msiwe na wasiwasi. Mimi nitaendelea kumtafuta mkwe wenu.
Haya uncle.
Atakuja. Ni tulieni. Nitakuwa nakuja kuwaona na nitaendelea kumtafuta. Na kama kuna tatizo lolote lile, usisite kunijulisha.
Ila anko sita hapa haja kutuona sisi tunaogopa.
Mwanangu, basi nitakuja kuona, nitakuja kuona lakini Jennifer, nielewa lakini msiwe na wasiwasi.
Nenda zako bana.
Haya Patrick mwanangu, eh?
Sasa angalie bana, ndio tukamtafute, mbona unielewi? Basi tukamtafutie anko.
Nimekwambia mimi yangu siendi kumtafuta. Kwanza unavyosema hivyo wewe ushakuwa na njaa hapa.
Sijawahi.
Sasa
Mimi nitakusoma, na nitakusoma. Basi twende basi, atulipia tada twende. Afu yeye enda tuachia hela hapo.
mimi sijaanzishwa shule. Kwa hiyo wewe mwenye shida unaweza ukamfuata akakulipia hiyo hela ada, umesikia?
Kwa hiyo shule hutaki?
Mimi kusoma sio sitaki, ila sijaanzishwa shule. Wewe mwenye shida unaweza ukamfuata ukamtafuta sijui ndo akulipia hela ada sijui ya nini. Mimi sielewi, nimemaliza. Masuala ya shule usiniulize.
Dada yangu kipenzi, tuliyependana sana, nikakupenda sana. Ni kweli kazi ya Mungu haina makosa. Nakubali haina makosa. Na mimi nilikupenda sana, lakini Mungu amekupenda zaidi. Huwezi kumlaumu. Kabla ya kifo chako ulitamka kwamba ukifa utataka watoto wako nilee mimi, na nikakubali kwamba nitawalea, jukumu ambalo nimelitimiza. Lakini uliniachia mzigo mkubwa na mzito sana. Huyu mtoto Jennifer, dada yangu, ulitoa wapi? Huyu mtoto Jennifer ulitoa wapi mama? Ulitoa wapi? Mwanaume huyu aliyekupa mimba Jennifer ni nani? Kama maelezo yako uliyakosea, mjomba wao labda alikuwa ni mwingine, hasa kwa Jennifer ukapindisha tu kweli ukaniweka mimi. Nijue mtoto kwangu amekuwa kizingiti, mtoto kwangu amekuwa msumari, mtoto kwangu amekuwa nyundo, mtoto kwangu amekuwa moto, mtoto kwangu amekuwa baradhuri, mtoto kwangu amekuwa fedhuri. Ananitesa sana. Nimekuja hapa kukuambia haya maneno popote ulipo, sauti yangu ipenye mpaka hapo kwenye mchanga, mpaka ndani ardhini. Wale watoto nimeshindwa kulea, nimeshindwa, nimeacha na nyumba nimewaachia. Baadaye sije nikapata lawama nikalaumiwa kwamba nimeenda tofauti na agizo ulilonipatia wewe, kwamba nimechoka. Watanitoa roho, watanitoa roho. Huyu mtoto hatari. Ndio maana hata siku ya msiba wako huyu mtoto hata hakulia, hakulia kabisa. Patrick alilia, lakini yeye hata kukulilia. Ah! Dadangu, bora wewe mwenyewe ungekuwepo ukajionea ili tinga tinga hili. Huyu mtoto ananitesa sana huyu.
JJ. Siku hizi unavuta bangi eh? Unaongea tu vipi? Hizi bangi. Hebu twende, twende, twende. Hebu twende. Hebu twende.
Dadangu, acha niseme, wanao nimeacha kulea kabisa, sitaki. Watoto wananizalisha mimi.
Ila JJ umenisumbua sana wewe.
Wacha nikwambie, bora wewe mwenyewe ungekuwepo kaona shuruba hii.
Hapana.
Sitaki, siwezi kwenda kwa watoto, siwezi kwenda.
Karibu karibu karibu.
Sasa mimi nishakufikisha, niache nirudi kule nilipokuwa.
JJ, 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 JJ. Mimi nimeongeza wewe rafiki yangu. Hivi JJ, unaona sahihi kabisa wewe kuwakimbia watoto wa dada yako nyumbani kwako pale, kuwaacha peke yao?
Sasa kama watoto wamekuwa washikiki, baradhuli, fedhuli, na wafanyaje? Hata Jennifer mimi wa kunitishia maisha yangu kila wakati ujifanyie kama Rambo. Kama unanidharau mimi, na maana kuna mjomba wao mwingine ambao unaona anafaa, bora wajilesa.
JJ, sio solution kukimbia watoto. Sio kabisa rafiki yangu. Au hiyo ndio wazimu niliyokutabiria tayari umekuwa mwenda wazimu.
Niambie. Nimekuta mwenyewe wala sijasimuliwa. Kwenye kaburi la marehemu dada yako unaongea, unatena una shout. Ulikuwa unaongea na nani?
Kwa maneno mama yangu kuambia kwamba kichwa anachonifanyia watoto wako mimi kwa kweli sikiwezi, nimechoka kulea.
Mkorofi ni nani?
Mimi naona wote tu wakorofi. Siku zote nakwambia kulea mtoto asiye wa kwako ni kipaji. Kipaji toka moyoni. Ni konga nyoyo hii.
Unajua unaongea masiara, lakini mimi siko kwenye masiara ndugu yangu.
Asiwezi kuwa masiara, ningekuwa masiara ningepotea.
Wale watu, subiri nikwambie, wale watoto, hebu fikiria umri wao ule, wanajiendeleza kimaisha. Haya, mkorofi ni Jennifer. Na huyo Patrick, uone kama unamuonea. Rudi nyumbani. Ni watoto wale watoto tu, kakae nao. Wale watoto. Mimi nakuomba rafiki yangu. Rudi nyumbani.
Sasa mimi nasema hivi, mimi naenda kule kwa sababu ya huruma yako.
Hapo
Na mimi nilikuwa nalifikiria hata lile swala la shule. Sasa mimi sitaki tena ugomvi. Bado nalitafutia ufumbuzi swala zima la shule.
hapo nazidi kunifurahisha. Unaona? Unaona rafiki yangu?
Lakini kwa sababu ya huruma yako, vinginevyo muda wote mimi naweza nikabadilisha.
Nashukuru ukicha umekupungua rafiki yangu. Unaona urudi ni kawaida.
Ila wakiniudhi, wakinitibua sasa hivi, nikipotea ni moja kwa moja. Kwa sababu huko mimi tayari nilikuwa nimeshakuwa
Umepata fana nini huko mwenzangu?
pacho pacho. Manyo manyo. Pacho pacho. Ngoja nikawa surprise. Sawa sawa. Haya.
Anko!
Hey! Wewe.
Ah! Anko tulikumisi.
Umenimisi?
Eh! Hata mbona unatukimbia hapa?
Umenimisi mimi.
Eh?
Ah, jeuri yenu ndio niliondoa hapa, jeuri yenu. Nitaka nionyeshe kama mimi Uncle JJ. Ukileta disturbance yote nachomoka kidogo. Kwa hiyo hata hapa ulipo ukiniletea ujinga tena kidogo tena nachoropoka naondoka tena. Unaona?
Ah, anko tuondoke bana.
Eh?
Usiondoke.
Mlimisi eh?
Eh!
Sasa mlimisi wewe peke yako au nyote?
Wote tulikumisi wote.
Na Jennifer.
Eh!
Eh? Hebu niambie sasa maisha yalikuwaje?
Hivyo hivyo.
Hapo ndio nitaka kuonyesha umuhimu wa Uncle JJ. Hapo nitaka kuonyesha umuhimu wa Uncle JJ. Yuko wapi Jennifer? Lakini vipi katulia tulia kidogo au bado dabo dabo? Eh. Sasa wakati nipo huko sio kama nilikuwa nimekaa tu. Nilikuwa nachekesha kichwa changu nakichekesha nakichekesha chekesha chekesha chekesha. Nikasema kwamba nikirudi hata ile swala zima la shule kwa Jennifer nilifanyia ufumbuzi.
Eh? Atafurahi ataacha kurufia ni kufanya haraka haraka
Sijasema kwamba nampeleka, nasema nitalifanyia ufumbuzi. Kwa sababu Uncle JJ sitaki maneno na mtu, sitaki ubishi na mtu, sitaki ugomvi na mtu, sitaki kokoro na mtu. Ah! Kwa nitakujulisha yeye kwamba ufumbuzi wake ni nini. Sawa? Eh? Kichwa changu nimechekesha. Yuko wapi huyu? Jennifer.
Kaya usimame.
Kwa nini simwamshe bwana? Bado bado. Jani. Jani. Wapi? Yeah. Eh? Yep, simu. Inaita. Namba yenyewe umepiga inaisha na 9 eh. Umeseti dakika moja.
Nimeseti dakika moja.
Namba ile hii hapa inaisha na 9. Ndio yenyewe sasa. Inaita. Halo. Dada. JJ naongea. Wanapenda kuniita Uncle JJ. Sasa wewe dada yangu, miaka nenda rudi, tangu umeondoka ukumbuki huku. Eh? Yaani wewe umesahau kila kitu toka umeondokaga, mzigo mzima ameniachia mimi. Tangu dada yetu amekufa na wewe uko duniani, lakini kama umekufa. Hata siku moja kutuma hata debe la mchele, mahindi, karanga, chakula hakuna. Huu mzigo huyu Jennifer nasema hivi, mbona umenisusia? Au ndio uko mjini? Sasa nina mpango, napanga kuja huko kutembelea. Umenipata? Napanga kuja kutembelea, kuja huko.
Baba, dakika zimeisha, dakika zimeisha, dakika moja uliolipia imeisha.
Napanga kuja kutembelea huko, kuja hivi karibuni.
Nasema dakika moja uliolipia imeisha kaka. Dakika imeisha, dakika moja umelipia.
Dakika moja inge stop yenyewe kama inge stop.
Umelipia dakika moja, mimi ndo nimekutetea hapa, dakika moja imeisha.
Wewe dakika moja najua mimi mwenyewe na calculate bado sijafikisha hata sekunde 30.
Hii ikatokea wapi?
Wajinga wengi huku, wajinga wengi. Kuna mjinga mmoja niko naye hapa kibandani. Ananisumbua. Anafikiri mimi sijui simu.
Wewe umelipia dakika moja, sasa hizi unataka ongee zaidi ya dakika moja.
Ubungo napajua. Kushoto barabara navuka.
Baba, unalipia dakika moja.
Hapa
Umelipia dakika moja.
Simu yangu ikikatika,
Sasa utalipia dakika zote hizo.
Halo? Sorry. Sorry. Hodi. Nasema hivi. Ubungo. Kushoto.
Leo
Barabara.
ikatokea wapi?
Huwa kuna bango moja kubwa hapa limeandikwa liko hapo hapo kona kona hapo. Washatoa? Serikali hiyo. Aya,
Baba, usikii nilichokuambia?
aya.
Wewe naona hujui simu.
Wapi unakata? Wapi unakata?
Wewe naona hujui simu.
Wapi unakata?
Wewe leta simu yangu. Na unalipia dakika zote sita ulizoziongea.
Nimeongea dakika ngapi?
Umeongea dakika 6.
Wewe mimi nimeongea dakika moja, nimecalculate mimi mwenyewe nimeona stopwatch kwa stopwatch kwa.
Stopwatch hapa naona hii hapa.
Mimi mwenyewe stopwatch nilikuwa nina count, nimecount dakika moja tena sekunde 59 shika. Simu wewe unaijua simu na nini?
Wewe baba, sijui umetokea wapi?
Wewe ndio hujui simu, hujui kutumia.
Mwangalie kwanza.
Shingapi?
Shilingi 600 leta hapa.
Sahau, mimi najua dakika moja ni shilingi 300.
Wewe baba, sasa utataka utembelee kwa miguu, utatembea na magoti sasa.
Mafisadi mko wengi nyinyi, hata kwenye vibanda vya simu mko mafisadi wengi tu. 200. Huwezi kula hela yako JJ hivi hivi. Hata wanawake hawali hela yangu hivyo hivyo.
Wewe kweli umetoka bush kweli.
Shika hii hapa.
Hem, nenda zako, una hela wewe.
Wewe mwenye hela una nini?
Nenda zako.
Kwanza ulipaswa uweke vibanda hapa vya watu.
Toka. Hem, nenda nenda nenda, toka toka langu.
Mtu subiri. Mtu akipiga simu hapa ana kwenye kibanda amejifungia mwenyewe, anaongea maneno anayoongea mwenyewe.
Wewe hujui simu, hujui simu.
Sio wewe hapa. Kwanza mimi sijatumia hata dakika mwenyewe sijamaliza kwa sababu sijaongea maneno mazito. Ningeongea maneno mazito credit zingeenda nyingi. Lakini nimeongea maneno mepesi mepesi tu unaambia dakika 6.
Wewe nenda zako.
Mafisadi bwana wewe. Mtu anaongea maneno machache unaambia hela imeenda nyingi.
Nitolee mtoto. Unaongea simu, unaongea simu, unaongea, umelipia dakika moja.
Mambo yamefika, mambo yamefika. Sasa Patrick, sisi tunaondoka sasa. Tuelekea mjini. Mimi sikawii kule. Namfikisha tu huyu ti namrudi narudi. Sawa? Baba nakuachia nyumba hii. Linda. Maki najua nimekuacha simba popote pale unalinda hata kama unawinda. Wewe mwenyewe unajua Patrick ninavyokuamini na kuthamini. Unajua mtoto wewe shuleni mimi najua wewe ndio unaongozea. Linda, ongoza, tawala, rekebisha. Wewe kama unavyoongozea shuleni, ongoza na hapa baba. Nakuamini Patrick. Nakuamini baba. Sawa eh? Navyoondoka hapa najua nimeacha dume la mbegu. Na kuachia mji na kwamba ulinde nyumba hii. Mimi narudi sikawii.
Lango msichelewe bana.
Kwa nini chewe?
Haya kweli basi anko.
Haina neno, mimi narudi. Utembee vizuri kwa tunaenda mjini, usirekebishe na mwendo wako kama pole pole. Nitakuletea.
Haya kweli.
Haya. Dereva baba. Dereva alikuwa ananipigia honi pale katikati kwenye mabonde. Baba, baba, baba. Baba, ile honi kwanza kwa anani vibrate. Sasa hapa ndio Dar es Salaam. Hapa ndio Dar. Mtoto uone macho yako wote nuru. Pale mbele kidogo pale, unaona pale mbele. Pale ndio ofisi za EPA. Unajua EPA? Pale ndio ofisi za EPA ziko pale. Zimejaa pale. Pale Kariakoo pale. Kariakoo ndio pale Kariakoo.
Kiwa hivi kama unaelekea Dodoma. Hivi una hata idea yote? Twende huko, twende huko tutajua hiyo. Umeona? Eh. Salama baba. Upo eh? Ananijua huyo. Hadi ananijua huyo. Ule ukisogea kidogo umekutana na Ikulu. Pale ndo kuna Ikulu pale. Maswali mengine usinitie aibu. Usinitie aibu. Unanenepa tuna roho yako.
Jamani.
Eh.
We acha.
Umeng'aa sasa.
Ndugu yangu, hutaki niingize mizigo ndani nini?
Eh? We, Jenifa, nilikwambia utulie. Utulie nyumba za watu mjini, usinitie aibu mimi. Usinitie aibu kabisa. Kwani usikie utulie ukaangalia kompyuta kule.
Sio kompyuta ile video.
Nani kakudanganya? Hii hapa ni unazungumzia hapa kompyuta.
Anko ile video ile.
Kompyuta ile.
Video ile.
Zile kompyuta za kisasa ambazo zimekuja.
Video ile.
Haya sasa. Nakwambia ile kompyuta usinibishie bwana, mimi nimeona mengi.
Video ile.
Video gani ina rangi kama ile? Video zote zina rangi nyeusi.
Lakini video.
I'm sure mtakuwa mnasikia kiu sana, mmechoka. Hebu pozeni manguo kidogo.
Eh?
Hilo koo halifanyi kitu.
Mm.
Poze koo kidogo.
Asante. Mm.
Mtu na mjomba wake tena.
Eh.
Eh?
Asante. Hii ya baridi hii.
Si ndio vizuri kaka?
Asante dada.
Jamani, za nyumbani.
Uko safi. Naona wewe umetenga kabisa, hutaki kabisa kusikia kijijini. Wewe umetulia huko.
Kwa kweli mimi zile mila ndo ambazo yani sikuzipenda. Mila ambayo inamfanya mwanamke hana haki. Nikaamua nikimbie zangu mapema.
Mm. Kwa hivyo hapa ndugu yangu hapo unaishi.
Ehe.
Eh?
Ndio nimewahi maisha mjini huko.
Samahani dada. Hivi hizi ndio kompyuta za kisasa eh?
Kaka na utanitia aibu. Hizi ni hii ni TV flat screen LG.
Ha?
Au! Naniumiza.
Kweli hii ya baridi sana juisi. Kwa hiyo ukinywa hivi hivi lazima ikuumize. Kunywa taratibu.
Mami, kunywa taratibu, baridi, sawa eh?
Aya.
Dazo ya maji ya mtoni.
Kaka leo uachi.
Mm?
Uachi. Kaka, mtakula kwanza au mtaenda kujimwagia maji?
Ah, kuoga. Mimi naona ni ile tu kwanza. Kwa sababu ushaoga sana kwa kijijini. Ila huyu ataenda kuoga.
Kuoga kijijini, kuoga hapa.
Huyu mwache aende kaoge. Mimi na nyumba niende kule.
Aka, mimi naenda kula.
Sana mtoto mdogo zinaua zinaharibu tumbo.
Aka, taki.
Hebu lete kwanza. Leta.
Laiti ningejua siku zote kama mtoto asomi, wallahi ningekushtaki. Tena unakuja kabisa hadi hapa kwangu, eh? Ni mila gani desturi ambazo unazielekeza kaka za kumdidimiza mtoto wa kike asisome, asifanye nini? Kwa nini unamnyima mtoto wake? Eh? Sasa hivi elimu ni kwa kila mtu, sawa eh? Kuna wabunge, kuna mawaziri wanawake, kuna viti maalumu bungeni vya wanawake. Kwa nini unataka kumuumiza yule mtoto? Are you out of your mind? Eh? Hivi naomba nikuulize swali moja. Wewe mtoto wa kiume ulipokaa hapo na mimi mtoto wa kike niko hapa nyumbani kwangu, tuko sawa? Tuko sawa? Ni hivi, huyu mtoto mimi nitakaa naye na nitamsomesha, nitampa haki zake zote za msingi.
Mimi dada, mbona nimekuelewa? Wewe ndugu yangu bwana, tupasi kugombana. Ndio maana nikakupigia simu mwenyewe nikasema nahitaji kukuona, nikafunga safari. Mguu wote umetoka kijijini umekuja huku kwa ajili yako. Kwa hiyo ni maana nimemleta hapa mtoto, tusaidiane kama ulivyosema, umtunze, umlee bwana, apate elimu. Nimeshaelimika, hata hiyo out your mind hiyo tayari nishaichange. Eh bwana.
Changamka, changamka.
Ishachangamka, mimi nakwambia na mimi JJ. Nishamaliza hivi. Nishakuelewa.
Unajua kama mtoto wa kike anaweza kukusaidia kuliko mtoto wa kiume eh?
Eh. Haina neno tena. Tusameane tena. Mimi sitokaa sana hapa. Itabidi nirudi tena kijijini kwa ajili kuangalia mambo mbalimbali kule.
Aya, utakapojisikia siku kwenda utaenda, ila hapa ukitaka kukaa weka.
Ah, mimi najua huwezi kunifukuza. Ila nitaondoka japo nitataka kidogo nikae kidogo nipige pige juisi cha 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 cha. Alafu bas.
Good afternoon, uncle.
Good afternoon Jennifer. Naona sasa hivi Kiingereza kinaanza kukamata kukamata.
Ndio, leo tumesoma somo la opposite. Uncle aliniambia unajua English.
Sana sana.
Leo mwalimu katuambia Ken inakuwa Kent. Je, wewe nakuuliza tuk opposite yake inakuwaje? Tuk.
Yaani Ken inakuwa Kent. Je, took opposition yake sasa
Eh.
inakuwa hii took inakuwa tokunti. Umeona? Ila angalia hiki Kiingereza hiki huwa kina sangine kinaleta watu wanakuwa na tabia mbaya. Hasa wasichana wa mjini ukuta ndio kanaongea Kiingereza lakini ndio hivyo, nguo zao zimewabana fupi zikafika hapa. Kama mama yako huyu, mamako na huyu mdogo huyu naye anapiga vinguo zake ajabu ajabu vya kioni oni. Mimi ni kwa sana maziwa yako nje basi upumbavu tu. Bafai. Unaona hawa ndio wasomi sasa wenyewe. Na hiki Kiingereza anakipiga. Anakipiga vizuri. Anakipiga vizuri.
Uncle, si uliniambia usimfuate mama mdogo.
Nenda kale wewe. Jai kume.
Tuk.
Tukunti.
Wakati mwingine ukiwa na maswali mengine ya Kiingereza, leta kwangu.
Aya.
Sawa?
Aya.
Leta. Amaliza kazi.
Mami, mami, mami. Wewe. Eh? Mbona mapema hivi? Maanake hata muda wa school basi bado.
Nenda shule.
Una viporo?
Sana.
Eh?
Napenda kuwahi shule.
Jamani. Okay. Twende. Kwa sababu naenda kwenye mambo yangu.
Baba. Naona unataka kunianulia mabati. Kana kwamba nyumba ulijenga wewe. Unatafuta nini huko?
Wewe nani? Eh? Nyumba ya kwangu hii, wewe nani? Wewe nani kwani?
Hebu acha tena nicheke.
Wewe ni nani? Yaani wewe ni nani unayenizungumzia kwenye nyumba yangu ati nataka kumng'oa mabati? Wewe nani?
Mbona vijana mnaweuka mkiwa bado mko nadhifu, maskini ya Mungu? Umevaa vizuri kijana mwenye mtanashati, lakini mbona umeweuka? Nyumba yako hii?
Ya kwangu ndio.
Patrick uko wapi? Patrick. Simba baba, Simba. We Patrick.
Hamna mtu anaitwa Patrick. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Huyo unayemuita Patrick huyo ndiye aliyeniuzia hii nyumba. Sawa?
Eh?
Kasema wazazi wake wote wamefariki. Baba, mama wamefariki. Sasa wewe ni nani?
Unaniambiaje?
Nyumba nimeuziwa.
Yaani Patrick nikakuamini, nikakudhamini, nikajua ukimsomesha mtoto wa kiume ni sasa umesomesha na watu 100. Nikasema wewe ni simba popote pale unalinda hata kama unawinda. Baba, kweli umeuza? Ah, kweli mtoto Jennifer. Mtoto Jennifer. Baba sasa sikiliza kwa taarifa yako.
Hiyo fimbo hiyo. Fimbo hiyo. Yaani nyumba nimeuziwa, wewe swala la kuninyoshea fimbo yako.
Huyo Patrick kwa taarifa yako hana chake hapa baba.
Mimi naona kama unanisumbua sumbua tu, ngoja niendelee na shughuli zangu.
Wewe mtoto wa kiume ulipokaa hapo na mimi mtoto wa kike niko hapa nyumbani kwangu. Tuko sawa?
Uncle, lakini mimi lini nitaenda shule?
Siwezi kupoteza hela yangu kumsomesha mtoto wa kike.
Haki ni haki jiji.
Huo ni ulimbukeni. Wewe mtukoni na akili yako unaweza kusomesha mtoto wa kike kweli?
Naweza, kwa nini?
Unasomesha dume baba, dume ni simba. Litanisaidia baadaye, yule anaolewa kesho kutwa tu.
Unajua kama mtoto wa kike anaweza kukusaidia kuliko mtoto wa kiume?
Kwa hiyo wewe tamke unataka kusemaje?
Ndio nakwambia mpelekea yule mtoto shule, aende akasome.
Ama kweli mtoto yeyote tu atakufaa, sio wa kiume sio wa kike. Haki sawa kwa wote. Yaani mtoto nijua mtoto wa kiume kila kitu, wewe ndio kinara, wewe ndio kiongozi. Unakuja kuuza hii nyumba wewe mtoto, mimi nikakae wapi? Kwanza huyu kijana nadhani ni mgeni hapa kijijini, hajajua timbwili timbwili la Uncle JJ hapa. Nasema hivi, pamoja na kuuziwa kote, wewe baba, nitakupa kero. Ulisha kupiga taekwondo?
Ngoja kwanza.
Sogea hapo. Ulisha kupiga taekwondo?
Nipige taekwondo ya kazi. Nyumba nimeuziwa sasa utanipigaje taekwondo?
Aliyekuuzia Awe Patrick wa nini? Hapa ni kwangu.
Basi rudisha pesa yangu, rudisha pesa.
Na wananijua mimi.
Rudisha pesa yangu sasa mimi utauzaje nyumba?
Ni kama ulivyokuja hivyo hivyo uende.
Pesa yangu ndio.
Sasa wewe ni mgeni katika kwani huwezi kutoka hapa? Vijana mnaweuka mkiwa bado damu changa, mnaweuka mkiwa bado changa. Mnavaa vizuri lakini mtihani mshaweuka. Kwa kijana kuuzia hapa anajua mimi nimesota, nimesotaje kupapata hapa. Anadhani nilipewa zawadi mimi hapa. Ha! Kuniondolea appetite yote ya kurudi nyumbani mimi. Na una bahati nimetoka mjini, hasira zimepungua, korofi sina. Patrick baba nikakuamini, kumbe mtoto kila haki sawa kwa wote. Hakuna cha mwanaume, hakuna cha mwanamke, wote sawa tu.